Hospitali za umma wameendelea kuhangaika baada ya mgomo wa vibarua kuingia wiki ya tatu. Mgomo huo umetatiza shughuli muhimu katika hospitali saba. Ruga Ival na taarifa tendeti.
Tunafika katika hospitali ya Kocholia, eneo bunge la Teso Kaskazini, baada ya kupokea malalamishi ya umma. Kwa umbali utadhani mambo ni shwari, ila hali si hali. Wadi zote zimesalia bila mtu kutokana na mgomo wa wafanyakazi wa vibarua. Taswira hii ya sindano zilizotumika na sasa zimetapakaa ovyo ovyo ndio inakupa makaribisho katika baadhi ya vyumba vya matibabu.
Mimi nasikia uchungu sana kwa hao juu mimi huku nalalamika, hao pia huko wanalalamika, wanalalamika sana juu wakikuja wanakuwa referred to the other hospitals, kwa sababu hii hospitali ya Kocholia haina kitu kabisa. Madaktari hawawezi kaa kwa mazingira chafu kama haya, wanalalamika blanketi ni chafu.
Wafanyakazi hao wanadai mshahara wa miezi 10 wanayosema hawana uhakika ikiwa watalipwa na serikali ya kaunti hiyo.
Shida yetu tunafanya kazi, tumeajiriwa, lakini hatulipwi. Sisi pia tuko na majukumu, responsibilities tunafaa inatuandama, tutafanya aje?
Nimefanya lakini mpaka saa hizi sijawahi pata mshahara, na mimi ni mama mjane ambaye niko na school fees nyumbani. Nilijitolea kufanya hiyo kazi nikitaka nilipwe, nilipie watoto wangu school fees. Mtoto anakupigia simu, "Mama, sina pads," unashindwa umsaidie aje?
Hali ni sawia katika hospitali za Alupe, Kuyango, Nambale na Port Victoria ambazo hutegemea huduma za vibarua kufanikisha usafi wa hospitali. Serikali ya kaunti ya Busia inasema imo mbioni kutafuta mwafaka na tayari imewapa vibarua hao wanakandarasi wa mwezi mmoja zaidi, ikijizatiti kutafuta fedha za malipo.
Saa hizi ni 3 weeks kama iko hivi 3 weeks, kama hakuna kitu chochote inafanyika, wagonjwa wanarudishwa, hakuna service yoyote, hakuna jikoni haifunguliwi, ni kwa sababu ya hiyo hali. 3 weeks kama hakuna kitu inafanyika.